Baada ya hapo sasa, paka mafuta yako kwenye kiganja chako, chezea chuchu zake, tanua kiganja chako kama unayaminya hivi yale maziwa, yaminye kwa juu taratibu, kama unayashindilia kwa chini, alafu baadaye kama unayavuta kwa juu hivi, kama unayavuta kwa juu. Watu wanajua kumchezea mwanamke ni kunyonya tu maziwa yale ya mtoto, sio yako. Kama unakamua kama ng'ombe hivi taratibu, alafu baadaye kama unayaminya hivi taratibu, unayaminya taratibu, alafu baadaye futa ile chuchu yake yale mafuta. Unaona ulimi una ncha, utoe, alafu unatekenya pale kwa juu pale, tekenya tekenya pale, usinyonye. Mwanamke hanyonywi. Yale tunachotaka ni kile kiini cha maziwa ambacho kipo juu. Kwa hiyo unachukua ulimi unatekenya kile kinyonyo, unatekenya kile kinyonyo, unakizungushia ulimi kile kinyonyo. Pale ndio kwenye stimu. Ukiyanyonya unakata, kwa sababu unapoyanyonya unayatengenezea, unayakata hisia kuanzia chini mpaka juu. Kwa ili yawe na hisia ni lazima kama vile yanatekenywa, hisia inajaa kama vile unaitekenya tekenya. Sasa huwezi kuyatekenya kwa kuyanyonya. Kwa kimsingi ni kwamba unatekenya na ulimi kwa juu, unatekenya taratibu, unamwona mwanamke anavo kama amelala mgongo, unamwona anajibetua betua hivi, anajigeuza. Kwa hiyo unajua kabisa maziwa yanakuwa katika hali ya kusisimka. Baada ya hapo unahamia la kulia. Kama ulianza kushoto, hamia la kulia. Kama ulianza la kulia, hamia la kushoto. Baada ya hapo sasa, chukua ulimi wako, anza kwenye shingo, tembea nayo kwenye mstari huo mpaka kwenye kitovu. Zungusha ulimi wako kwenye kitovu pale. Zungusha ulimi wako kwenye kitovu. Baada ya pale unazungusha kwa juu. Baada ya hapo, kama ni mtamu, unachukua ulimi wako unakwenda kwenye kisimi. Unajua maana ya kisimi wewe? Utaelewa tu kwenye uke pale. Kuna kitu kimekaa kama kiarage, watu wanasema kiarage. Chukua ulimi wako, uchonge ulimi wako, tekenye kile kisimi. Watu hatunyonyi shimo. Unatekenya kile kisimi, sio kunyonya shimo. Tekenya kile kisimi kwa ulimi. Ukitekenya kile kisimi kwa ulimi, unamwona mwanamke anakuletea, anakuletea. Anapokuletea naye kandamiza ulimi, kandamiza, unamwona anakuletea, anakuletea. Baada ya hapo akikuletea, mstop kwa kidole, kwa maana kwamba ingiza kidole, mzuie, alafu kama unakibetua kile kisimi, unakinyonya tena, unakinyonya, unakinyonya. Hapo ndo unakiingiza sasa mdomoni, unakinyonya kama vile unanyonya bigijii, unanyonya. Baada ya hapo tena unakinyonya tena kwa ulimi kwa juu taratibu, alafu baada ya hapo unakuta mwanamke tayari ameshaanza kulegea macho, ameshaanza kulegea moyo. Baada ya hapo sasa, rudi kwenye sehemu yake ya uke, tekenya kisimi chake, chezea uke wake, ingiza kidole kwa ndani kwenye G-spot ile, zungusha kwa pembeni kwa nguvu. Utaanza taratibu, lakini jinsi na hamasa na msisimko unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo jinsi ambavyo maumivu yanamtoka, ndivyo jinsi ambavyo raha inamjia, ndivyo jinsi ambavyo ganzi linatengenezeka. Kwa hiyo anavyozidi kukuletea sugua, sugua, anavyozidi tena, unaposugua hausugui tu, mwambie oh, mzungushe na maneno matamu, mwambie kojoa, kojoa, kojoa. Unakuta mwanamke maneno yanamlainisha, lakini pia na vile unavyomchezea ndivyo jinsi ambavyo anazidi kutengenezeka kihisia. Kwa hiyo wakati unamchezea mwambie oh, oh, yani mzungushe na maneno laini, mwambie kojoa, kojoa baby, kojoa, kojoa, kojoa. Pale hata mwanamke ukimwambia tukana atatukana, ukimwambia mtukane mama yako atakutukania. Kwa sababu gani? Kwa sababu pale akili imehama, kinachokuja ni raha, kinachokuja ni msisimko. Kwa hiyo ukimwona mwanamke unamwambia kojoa, kojoa, alafu anakuletea, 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 ujue mwanamke yupo katika harakati ya kwenda kukojoa. Kwa hiyo ukishamwona katika hali kama hiyo, kojoa, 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 alafu mwisho siku yeye anazidi kukata spidi spidi, chukua ume weka. Ukiweka unakuta ukipiga basi mnakwenda sambamba. Unakuta dakika kadhaa unakuta mwanamke kaishiwa nguvu kwa maana amekojoa, lakini wewe bado kwenye steam. Kwa hiyo unakuta mwanamke ushamridhisha, halafu we mambo yanaendelea. Tupo kwenye maandalizi, hatupo kwenye swala zima la kumuingiza mwanamke au kumridhisha mwanamke. Hiyo ni mada nyingine. Naitwa DEDEDSHUD. Ukitaka mazuri zaidi nitafute kwenye namba 0658 21 33 00. Ni 0658 21 33 00. Barua pepe ni dedeshood@gmail.com.